Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mambo vipi mwanamichezo, karibu sana katika dukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali ya michezo kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni April 17 mwaka 2023, karibu sana tuweze kukuangazia habari zote za michezo na burudani ambazo zimeweza kupewa kipaumbele na kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti ya michezo kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbusha wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo inatokea mara baada ya kubonyeza neno subscribe. Na moja kwa moja mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwana Sport, ninalo gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mwisho ambako taarifa za michezo na burudani huwa zikiripotiwa. Ninalo gazeti la Mwanahabari, gazeti la Sport Tanzania Leo pamoja na gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa mwisho habari za michezo na burudani. Na moja kwa moja tuanze dukuzi huu wa leo kwa kuweza kuliangazia gazeti pendwa la habari za michezo na burudani la kutokea hapa nyumbani Tanzania, gazeti la Mwana Sport, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na katika gazeti hili kuna habari picha hapa ambazo zinaonyesha wachezaji wa kikosi cha Simba na Yanga, lakini wachezaji yupo mchezaji Kibu Dennis hapa akiwa anashangilia moja ya ushindi wa hapo jana kati ya Simba na Yanga ambako Simba aliweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya vigogo wa Tanzania, nazungumzia Young Africans. Na habari hii inasema mtaambia nini watu, Inonga Kibu waizimisha Young Africans, watibua rekodi ya jezi nyeusi, sherehe za ubingwa Yanga zatibuka akili, sasa zipo mechi za kafu. Katika kurasa tatu kurasa 4 wa gazeti la Mwana Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ni katika mchezo hapo jana ambako kikosi cha Simba Sport Club kiliweza kushuka dimbani kuweza kumkaribisha mtani wake wa jadi Young Africans katika mchezo ambao uliweza kuchezwa kunako uwanja Benjamin William Mkapa majira saa 11 za jioni, na kikosi cha Yanga kikaweza kukubali kipigo cha goli 2-0 kutoka kwa Simba Sport Club. Magoli ya Simba, goli la kwanza likifungwa dakika za mapema kabisa, dakika ya pili ya mchezo kwa mpira wa kichwa, na mzungumzia goli ambalo liliweza kufungwa na beki matatari kabisa kutokea nchini Kongo, Nonga, na beki, goli la pili likaja likafungwa na Kibu Dennis kwa mshuti mkali ambao uliweza kumshinda mdaka mshare Didier Diarra kuweza kudaka, na mwisho siku akaweza kuokota goli mbili na mipira miwili nyevuni ambayo iliweza kuwasababishia Simba waweze kuibuka na ushindi wa goli 2-0 kunako mchezo huo wa dabi. Na gazeti hili limeweza kuziandika habari hizi katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti la Mwana Sport. Mwana Sport linaandika Jobu afichua siri Jangwani, Championship mambo ni moto, Arsenal mambo yamesha umana, ni mara baada ya kuweza kutoa sare ya hapo jana. Na gazeti la Mwanaspoti linaonyesha msimamo wa ligi kuu Tanzania bara mara baada ya mechi za hapo jana ambako Young Africans bado yupo kileleni ambako mpaka sasa hivi ana alama 68 huku Simba Sport Club akifuatiwa akiwa na alama 63, na zimebakia au zimesalia mechi nne kuweza kutamatisha mzunguko wa pili au kuweza kufikia tamati ya michuano hii ya kombe la NBC Premier League msimu wa 2022 23. Na tukiachana na gazeti la Mwana Sport, sasa tuweze kuziangazia habari za michezo kunako gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mwisho ambako habari za michezo na burudani huwa zikiandikwa. Gazeti la Nipashe linaandika habari kubwa hapa ambayo imeweza kuandikwa. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Simba pamoja na Wachezaji wa kikosi cha Young Africans linamwonyesha mchezaji Kibu Dennis mfungaji wa goli la pili pamoja na Inonga Baka mfungaji wa goli la kwanza katika kikosi cha Simba. Na habari hii inasema Yanga si kwa Simba aise. Kipa Ali Salim ajazwa mamilioni Inonga, Kibu waingia mabao ya mwaka. Robertino andika rekodi katika ukurasa wa 22, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Haaland azidi kuweka rekodi EPL kunako ukurasa wa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari za michezo kunako gazeti la Mwanahabari katika ukurasa wa mwisho ambako habari za michezo na burudani huwa zikiripotiwa. Na kunako gazeti hili kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Simba Sport Club na mzungumzia Kibu Dennis mara baada ya kuweza kuikanda Young Africans goli la pili hapo jana kwa mkwaju mkubwa au unaweza kusema kwa mshuti mkubwa ambao uliweza kumshinda goalkeeper Djigui Diarra kuweza kudaka na mwisho siku akaweza kuokota nyavuni mipira miwili ambayo iliweza kusababishia Simba kuweza kuondoka kifua mbele kwa ushindi wa goli 2-0. Na habari hii inasema umati wa mashabiki Simba na Yanga ni balaa dabi ya Kariakoo. Simba Sport Club yaichapa Young Africans goli 2-0 kunako uwanja Benjamin Mkapa hapo jana. Habari hii tumeweza kuiangazia kunako magazeti mengi ya michezo. Martinez Varane nje ya msimu mzima Manchester, Pamba yapanda mpaka nafasi ya pili kunako michuano ya Championship. Habari hii imeweza kuandikwa kunako ukurasa wa 22 wa gazeti la Mwanahabari. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari za michezo kunako gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa mwisho ambako habari za michezo na burudani huwa zikiandikwa. Kunako gazeti hili kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa Simba na Yanga wakiwa wakiwania mpira katika mechi ya hapo jana ambako habari kubwa inasema Simba yatia doa ubingwa Young Africans ya chapa Yanga goli 2-0 kunako mchezo hapo jana. Mashabiki wahofia kikosi chao. Aslay Soya ataja siri za mafanikio katika ukurasa wa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari za michezo kunako gazeti la Spoti Tanzania Leo katika ukurasa wa mwisho ambako habari za michezo na burudani huwa zikiandikwa. Habari hii na kuna habari picha hapa ikimuonyesha Kibu Dennis na habari hii inasema bado tano tu Simba kushusha Young Africans kileleni na kuweza kuongoza msimu wa ligi. Kipa Salim na Kibu ni noma sana katika mchezo hapo jana ambao wameweza kuibuka na shangwe kubwa kwa mashabiki, ambako Kibu Dennis aliweza kuifungia Simba goli la pili huku Inonga akiifungia goli la kwanza Simba Sport Club kunako dakika za pili au dakika za mwanzo za mchezo. Na Mbappe aweka rekodi Ligue 1, Lampard achoshwa na vipigo Chelsea